Shirika la Kazi Duniani ILO linaonyesha kuwa zaidi ya watoto milioni 152 bado wanatumikishwa katika kazi mbalimbali. Mnamo mwaka 2002, Shirika la Kazi Duniani lilizindua Siku ya Kimataifa dhidi ya Utumikishwaji wa Watoto ili kusaidia kudhibiti utumikishwaji kazi kwa watoto duniani. Kila mwaka mnamo tarehe 12 Juni, serikali, waajiri, mashirika ya wafanyakazi, mashirika ya kiraia pamoja na mamilioni ya watu duniani kote huja pamoja kujadili matatizo ya utumikishwaji wa watoto na nini kifanyike kuwasaidia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema kuwa watoto hawapaswi kutumikishwa bali kupigania ndoto zao. Malengo ya maendeleo ya kudumu, yani Sustainable Development Goals, yaliyopitishwa na viongozi wa dunia mnamo mwaka 2015 yanajumuisha ahadi ya kimataifa ya kukomesha utumikishwaji wa watoto. Hasa lengo namba 8.7 la malengo ya maendeleo endelevu linatoa wito wa kuchukua hatua za haraka na madhubuti ili kukomesha utumikishwaji wa kazi kwa watoto hadi kufikia mwaka 2025. Mikataba ya kimataifa kama mkataba wa Shirika la Kazi Duniani International Labour Organization kuhusu umri wa chini namba 138 pamoja na mkataba wa utumikishwaji wa watoto katika kazi za hatari namba 182 inazitaka nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa walioridhia mikataba hii: 1. Kufasiri na kuandaa orodha za kazi zenye madhara zinazopigwa marufuku kwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 18. 2. Kusimamia upigaji marufuku kazi hizi kupitia sheria na kuchukua hatua. Mkataba huu ulianzishwa ili kusimamia uajiri wa watoto kwa kuweka umri wa chini wa kuajiriwa kuwa miaka 15, ambapo miaka 13 ni kwa kazi nyepesi na miaka 18 kwa kazi za hatari. Mtoto asiyetumikishwa ana nafasi nzuri ya kukua kimwili na hata kiakili, na hivyo kumfanya kuwa mtu mzima mwenye afya. Umri wa chini uliwekwa kuwa miaka 15 ili kuhakikisha ustawi wa mtoto. Hata hivyo, kwa mujibu wa Shirika la Chakula na Kilimo Duniani FAO, limetoa takwimu kuwa takribani watoto milioni 108 duniani kote wanatumikishwa, huku asilimia 70 wakifanya kazi kwenye sekta za kilimo, misitu na uvuvi. Hii imetajwa kuathiri uwezo wa ustawi wa kujinasua kwenye umaskini wanapokuwa watu wazima. Mataifa mengine kama India, ambako unyanyasaji na utumikishaji wa watoto umekithiri, bado hayajatii mikataba ya kudhibiti utumikishaji wa watoto licha ya kuyaidhinisha. Aidha, mnamo mwaka 2017 serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mara ya kwanza ilijikita kukomesha utumikishwaji wa watoto hususan katika sekta ya uvuvi. Bado watoto wengi nchini Tanzania na duniani kwa ujumla wanatumikishwa katika sekta za uchimbaji madini, kilimo, ufugaji na kazi za ndani. Kwa pamoja tuunge mkono azimio la Umoja wa Mataifa namba 8.7 ili kukemea utumikishwaji wa watoto duniani kote. Watoto hawapaswi kutumikishwa bali kupigania ndoto zao. Loveness Muhagazi, Watetezi TV, Dar es Salaam.